Mtazamaji, sasa tumefika kwenye hiyo mashine ya kukatia nyama ambayo nilikwambia ndugu yetu Mtanzania mwenzetu ameifanya kazi hii kwa mikono yake. Hii unayoiona hapa ni kazi ya mikono yake. Utasema kwa hali yetu ambayo tumezoea kusema kitu kama kutoka China hivi, lakini hiki hapa ni made in Tanzania, hapa hapa nyumbani, na hata na maandishi ambayo yameandikwa hapa Bone Cutter Machine made in Tanzania, Gadios Mangana product, Mtanzania mwenzetu. Bwana, hebu tuelezee mashine hii, wazo la kuja na mashine hii ilikuwaje na vitu gani ambavyo ulitumia kuhakikisha kwamba hii inafanya kazi?
Kaka, mimi namshukuru Mungu, kipawa cha ufundi au ugunduzi nilichoko nacho watu wananibeba. Nashukuru Mungu kwa hilo. Nilipata neema ya kuunganishwa na Mwarabu mmoja mwenye mabucha ya Mwafaka na nikafanya kazi naye kwa karibu katika sura ya uaminifu sana, nikiwa kama mkaguzi au repair wa mashine zake za asili zilizoko pale. Na wakati natengeneza zile mashine za yule bwana, yule bwana anafanya biashara very standard katika nchi hii. Bucha zake zina mashine za Kiitali nini, yani vitu expensive, yani anafanya bucha kiprofessional.
Sawa.
Sasa mimi nikawa ndio fundi, hata nafikiri mkimhoji atawaambia ndio fundi pekee ambaye nimefanya kazi katika uwezo mkubwa. Hakuna aina ya mashine. Nilienda kwa yule bwana kwenye workshop yake ndani, nilifufua vitu vyote vilivyokufa. Blender, mixer, nini, mpaka wanaleta vitu vya ndani, majiko ya kupikia, kila kitu nilifufua.
Okay.
Sasa akawa anaiangalia ile talanta, alinipa support kubwa kwa namna moja au nyingine. Lakini wakati natengeneza zile mashine, nasema kwa nini nisitengeneze?
Ya kwako.
Kwa nini hii mashine hii original inatoka Italy? Alafu yule bwana kwa sababu ana experience na mabucha, akawa anapiga sana mashine vita mashine za China. Ukiongea habari ya mashine ya China utagombana naye. Sasa nikagundua kwamba kwa sababu ya experience yake akawa na uwezo mkubwa wa kutofautisha aina za mashine. Kwa sababu ameanza biashara ile kwa muda mrefu, ana experience, alinijenga.
Okay.
Kwamba hii kitu takataka, hii kitu usijaribu, nibadilishie. Kwa hiyo nilifanya kazi naye na nikafanikiwa, namshukuru Mungu. Na ndio nikaja na ufahamu kwamba baada ya kuondoka kwa Mwarabu nitajitahidi kwa namna yoyote nitengeneze mashine yangu, maana tayari nilikuwa ninajua kila kitu.
Okay.
Lakini nitakapokwama ukumbuke wale jamaa kwamba wananiwezesha kwamba nitaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo nikaingia mtaani kwenye workshop ya mwanzoni, nikatengeneza mashine ya kwanza nzuri kabisa. Sasa tayari naelewa kwamba kuna mashine feki na kuna original. Lakini naelewa mashine original kasoro yake ni nini na mashine feki ufeki wake ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo nikacombine vile vituko kushoto kulia, ndio nikatengeneza mashine ambayo unaiona hapa ya tofauti sana.
Okay.
Utofauti wa kwanza nikwambie kitu ambacho nchi inatakiwa kujua. Afrika nzima kampuni inayotengeneza mashine za nyama iko moja, ni ya South Africa, inaitwa Butcher Boy.
Okay.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hata ukigoogle research nimefanya ya kutosha kabisa.
Research umefanya.
Ukigoogle kwenye mtandao, mimi ni mtu wa pili Afrika kutengeneza mashine ya nyama kibiashara.
Mtu wa pili Afrika kutengeneza mashine ya nyama kibiashara yuko Tanzania, Dar es Salaam, na si mwingine ndugu yetu hapa. Tuendelee na mazungumzo.
Hiyo ni kitu cha kwanza na kuambia kabisa cha ukweli na usahihi. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa na experience na zile mashine, ninaziangalia, najua era zake, kwa nini zinakata misemeno, kwa nini nini, nilifanya maboresho makubwa.
Okay.
Hii mashine kaka unaoiona ni mashine peke yake.
Ndio.
Sasa hii sio Afrika, hii sio Tanzania. Sikawi kusema duniani ambayo inavaa misemeno yote.
Okay.
Ukigugo hutapata hicho kitu. Hii mashine ukizungurusha hapa inapanda, inapanda mpaka inakuwa mita 1.5.
Okay.
Kwa msemeno wa size yoyote unaingia kwenye mashine hii.
Unaingia.
Hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo tulifanikiwa kuifanya. Lakini hatua ya pili kubwa ni kwamba katika sura ya kufanya mashine usafi, tumegundua zile mashine za nyama zinatoa harufu, hizi za Kichina na nyingine na nini, watu wanapata shida kuingiza mikono kwenye mapuli haya kusafisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulicho design ni kwamba wewe unaweza ukaitoa puli zako zote ukaweka pembeni.
Okay. Ambazo zile zingine hazifanyi hivyo.
Huwezi subutu, ndio utakuwa ushaharibu mashine. Yaani wewe utakuwa mashine itabidi niitwe nitengeneze. Kwa hiyo tukatengeneza kitu cha ajabu. Unatoa puli lakini unairudisha. Inakuwa tayari imesha fix.
Okay.
Unafunga, unakatia. Lakini kesi nyingine ni kwamba msemeno wa aina yoyote utavaa kwenye mashine hii na itafanya kazi.
Unafanya kazi hapa.
Sasa matengenezo ya puli zake Nilizitengeneza professional kwamba design, nilichukua design ya China nikachanganya na design ya Italy kutengeneza professional yangu.
Sawa.
Mashine ya China haina huu ukuta.
Sawa.
Mashine ya Italy ina huu ukuta. Mashine ya China ili kubalance hizi alignment huko, maana hii kuna siri moja inaitwa alignment, nikufahamishe tu kwamba alignment maana yake ni kwamba ukizungusha hii kazi uzito huo umelingana.
Okay.
Hii mashine ukizunguka hivi ikawa inasimamia upande mmoja, ukifunga hapo itakuwa inatoa sauti du, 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 wakati inakata.
Haijalingana hiyo.
Maana kwa kuna kitu kinaitwa alignment. Kwa hiyo nikachukua alignment ya China ambayo ni rahisi, lakini nikachukua muonekano wa mashine ya Kiitalia ambayo ni professional, ndio nikatengeneza puli zangu. Hii puli unavyoiona brother, tunamimina wenyewe hapa. Hatujanunua, yani kitu kilionunuliwa ni hii bearing.
Chuma cha kwenu hapa.
Huyu jamaa na huyo mzee pale wanamimina hii kitu, wanatoa wenyewe. Hamna mashine hapa, hamna hii kitu haitoki nje. Na hili Mwarabu pia anaweza akathibitisha.
Okay.
Puli zake zote pia anakuwa anamimina. Tunatoa. Kwa hiyo kwa ujumla hizi ni kazi moja ya kazi ambazo nimekuwa nikizifanya katika uwezo mkubwa sana.
Umezungumzia issue ya kumimina, kwa maana ya kumimina chuma. Mnafanyaje kuhusiana na material haya ya chuma?
Ukweli usiofichika ni kwamba nchi hii ina kila kitu, kwa maana ya kwamba scraper mnazoziona zinauzwa mtaani kule kilo shilingi 1000, kilo shilingi 2000. Mungu atusaidie tu. Ile ile ndio una recycle, unaenda unanunua scraper mtaani, unakuja unapika inakuwa uji, unamimina kwenye dai. Kuna kitu kinaitwa dai, die cast.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.